Wewe ndio wewe wa daima na maisha.
Msanii wa muziki wa taarabu nchini Tanzania wa kundi la Tanzania One Theatre TOT Mariam Hamis maarufu kama Paka Mapepe amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa baba mzazi wa marehemu Hamis Muhidini Shomari, Maria Hamis alifariki dunia baada ya kupata matatizo wakati alipokuwa akijifungua hospitalini hapo. Mariam enzi za uhai wake aliwahi kuimba katika makundi mbalimbali ya muziki wa taarabu likiwamo la East Africa Melody, Zanzibar Stars na kazi ambazo zimempatia umaarufu ni pamoja na Paka Mapepe na Rindima Naye, Raha ya Mapenzi na nyinginezo nyingi. Mipango ya mazishi inaendelea kufanyika ambapo anatarajiwa kuzikwa kesho Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Najiheshimu mwenzio, mwenzio.
Tanzania mwenzangu, tutii sheria za barabarani bila kushurutishwa ili kuepuka ajali ambazo zinatokana na uzembe. Hii inaanza na wewe, ukianza wewe na mwingine atafuata. Tanzania bila ajali inawezekana.
Kutokana na ongezeko la vifo vingi vinavyosababishwa na ajali za barabarani zinazoweza kuzuilika au zinazosababishwa na uzembe nchini Tanzania, baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya nchini wametoa video ya wimbo wao mpya unaoitwa Punguza Mwendo. Wasanii hao ambao wameshiriki katika video hiyo wakiwezeshwa na Baraza la Usalama Barabarani la Taifa Tanzania chini ya Kamanda Mohamed Mpinga, yupo Uncle Joes, Stopper, Juma Nature na Kamanda Mpinga ambaye naye ameweza kuingiza sauti yake katika wimbo huo. So mchezo. Wasanii wameamua kutoa wimbo huo mahususi unaokumbusha na kuelimisha jamii kuheshimu alama za barabarani pamoja na kuwa makini wakati wote wanapotumia barabara. E-Newz inakupa kionjo cha kichupa hiki kipya kilichotua hii leo.
Ambulensi inapopita naiungia, akiona taa nyekundu anachukia. Punguza mwendo please, mara kulia mara kushoto, dereva uchizi. Una overtake kwenye mlima, gari zito haifai.
Think about me, I buy my own diamonds and I buy my own rings.
Mwigizaji maarufu nchini Nigeria ambaye ni mzaliwa wa Uingereza, Judy Shekoni anatarajiwa kuonyesha umahiri wake katika filamu ya Twilight Saga Breaking Dawn Part 2. Judy mwenye umri wa miaka 30 ambaye baba yake ni Mnigeria ni mwanamtindo na mtangazaji wa runinga nchini Uingereza atakayeigiza wasifu kama Zafrina ambaye ni vampire mkongwe duniani katika filamu hiyo mpya inayotarajiwa kutinga katika kumbi za sinema Ijumaa ya wiki hii, yani Friday ya wiki hii.
Pax will fight.
Palms rise to the universe as we moonshine and Molly.
Wengi tunazidi kuwa na shauku ya kujua ukweli mzima wa mahusiano ya kimapenzi kati ya Rihanna na Chris Brown, na baada ya wawili hao kufanya kolabo za nguvu mwanzoni mwa mwaka huu, tayari wawili hao kwa mara nyingine tena wanafanya kolabo ya pamoja katika albamu yao mpya. Habari zilizopo ni kwamba Riri ambaye alipata maswaibu ya kupigwa na kuumizwa vibaya katika uhusiano na Brown iliyovunjika mwaka 2009, amewahabarisha mashabiki wake kuwa watarajia kuisikia sauti ya Chris Brown akitokelezea kwenye albamu yake mpya inayotarajiwa kutoka Novemba 19 mwaka huu. Riri tayari amekwisha fyatua baadhi ya nyimbo mpya katika albamu yake hiyo aliyobatiza jina Unapologetic, ambapo pia amemshirikisha rapper Eminem na Chris Brown katika track hiyo inayoitwa Nobody's Business. Wawili hao bana, mrudiane tu bana, mnazidi kutusumbua. You guys are in love. Make it happen, man. 2013 is for you guys.
Rihanna, over to your left. Rihanna, what's up, mama?
Unitetee, unitetee, bila wewe siwezi, unitetee Mwokozi wangu. Naitwa Upendo Nkone, unaangalia E-Newz ya East African Television. Burudani ni sehemu ya maisha.
Unaendelea kupata burudani hapa East Africa TV. Burudani ni sehemu ya maisha kila siku, unavyolala, unavyoamka na kama kawaida unavyojituma katika kujenga taifa. Alright, katika Hala 5 yetu, kumbuka mimi Dominic Nyalifa, cheze ya Nyalifa, wewe utalala njaa, utakaa nje. Ya, kuna mabrother wawili hapa ni Tobias Masawe na Dhulkif Dhahma says Hala 5 Toy TV, mpango mzima. Asanteni sana. Kuna binti hapa ya, anasema hi wana East Africa, kwa majina Naitwa Victoria Matthew Jonas Mrema wa Kisasa, nyumba 300 Dodoma. Napenda kuwasalimia wafuatao: mama yangu mpendwa Eli na bibi yangu Paja na babu yangu Mr. and Mrs. Mgomuo, baba yangu anko wangu Noel, mama mdogo Rebecca na dada yangu Margaret, na bila kumsahau mdogo wangu ninayempenda sana anaitwa Neema, na pia wana East Africa wote. Naambia E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5, hala 5, yo, take care of yourself. Na kuna brother wawili wengine wametokeleza na suti zao, wanasema ilikuwa furaha sana katika birthday ya Ezekia Kasege wa UD Zim akiwa na mdau mkubwa wa E-Newz Papa Dingi. Tuisikilize East Africa Radio na kutazama EATV, maana hapo ndio mahali kwetu. E-Newz hala. Na mimi nasema hala 5, keep it up and keep watching your station. Video hala 5 yetu kwa siku ya leo. Check it out.
What's up, East Africa? It's a blind one and lonely. Blind Malubalo in news. R5. What's up, baby? Say, haha, hara. Tano maniga, you know what I'm saying, you know what I'm talking about. It is East Africa E-Newz, Hara 5.
E-Newz imeletwa kwenu.